Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Halmashauri ya Mji wa Makambako mkoani Njombe MAKUWASA imesambaza huduma ya maji katika taasisi 6 za umma pamoja na kukarabati miundombinu ya maji iliyochakaa kupitia fedha ambazo ilipokea baada ya kuibuka mshindi wa kwanza kwenye mashindano ya upimaji wa utendaji kwa mamlaka za miji 58.
Mhandisi Oscar Alphonse Lufyagile ni mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira hapa mjini Makambako. Kwanza kabisa niweze kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo anafanya katika kuhakikisha miradi yote ya maendeleo inafanikiwa hususan kwenye wizara yetu ya maji. Na namshukuru sana hususan kwenye mamlaka yetu ya mjini Makambako kwa namna ambavyo anatupatia fedha za kuendelea kutekeleza miradi ya maji. Katika mwaka huu wa fedha ametutengea shilingi milioni 900 na tayari tumeshapokea shilingi milioni 187. Na fedha ambazo zimebaki tuna matumaini kabla ya mwaka huu wa fedha kuisha tutakuwa tumeshazipokea. Namshukuru sana hilo. Lakini la pili, niwashukuru sana wenzetu EWURA, taasisi ya EWURA katika kuhakikisha kwamba wanasimamia vilivyo wadau wa utekelezaji wa hizi shughuli za kupatia wananchi maji hususan maji mijini. Kwa maana ya kwao wanatusimamia vizuri, na ili kuhakikisha hilo linafanikiwa wanaandaa ripoti ya mwaka, ripoti ya upimaji wa utendaji kazi ya mwaka. Na katika ripoti hiyo ilizinduliwa na Mheshimiwa Rais Dar es Salaam mwaka wa fedha 2021, ambapo mamlaka za mikoa zilishindanishwa na mamlaka za miji zilishindanishwa. Kwa mamlaka za miji baada ya kushindanishwa, sisi mamlaka ya maji Makambako tulikuwa kidedea kwa kuwa watu wa kwanza kabisa kati ya mamlaka za miji 58. Kwa kweli hiyo ni faraja kubwa sana. Na baada ya kushindanishwa, wenzetu EWURA walifika mbali zaidi, wakaona pamoja kutoa zawadi mbalimbali ambazo zilitokana na ushindi huo, zikiwepo ngao na certificate, lakini waliweza kutupatia hundi taslim ambayo tulipata zawadi ya milioni 25.
Mhandisi Oscar Lufyagile, mkurugenzi wa mamlaka ya mji wa Makambako, ameeleza namna mamlaka hiyo ilivyosambaza mtandao wa maji katika taasisi hizo kwa kutumia kiasi cha shilingi milioni 25, ambapo pia ameahidi kwenda kufanya vizuri kwenye mashindano yajayo ya msimu wa mwaka wa fedha 2023-2024.
Katika zawadi hiyo, sehemu ya zawadi walituagiza kwamba twende tukatekeleze, tukapeleke huduma katika maeneo mbalimbali ya mji wetu na hususan kwenye taasisi za serikali ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kuzitekeleza. Kwa mfano, ujenzi wa madarasa. Amejenga madarasa mengi sana kwa kushirikiana na nguvu ya wananchi, lakini kupitia fedha za ustawi wa maendeleo ya jamii, yani Uviko 19, lakini pia amejenga vituo vya afya na baadhi ya zahanati katika mji wetu. Sasa EWURA katika kuhakikisha wanamuunga mkono rais wetu, wakasema yale maeneo ambayo yeye ameshayatekeleza sisi tupeleke huduma ya maji bure, na kama kuna maeneo ambayo yalikuwa yanasuasua kwenye huduma ya maji basi tufanye maboresho kuhakikisha anapata maji kwa 100%. Sasa leo wamekuja kuhakikisha yale maeneo ambayo walituagiza kama yamefanyika ambavyo walikusudia na sisi tulikusudia. Maeneo hayo yamefanyika kwa 100%, wote tumetembelea na tumeshuhudia, na wanufaikaji nao wamekiri kwamba huduma ya maji kwa kweli saizi imeboreka kwa kiwango kikubwa.
Timu ya wataalamu kutoka mamlaka ya udhibiti wa maji na nishati EWURA kanda ya Nyanda za Juu Kusini imefika mjini Makambako na kuona namna usambazaji wa maji katika taasisi za elimu na afya ulivyofanyika.
Kwa jina naitwa Karim Ali, ni meneja wa taasisi ya EWURA ambayo ni mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji kwenye ofisi yetu ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini, na ofisi yetu iko pale jijini Mbeya, na ofisi hii ya kanda inahudumia jumla ya mikoa 6 ambayo ni pamoja na Ruvuma, Njombe, Mbeya, Songwe, Rukwa na Katavi. Leo hii tuko hapa mjini Makambako, hususan kwenye hii mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Makambako, kufanya uhakiki wa maelekezo ambayo yalitolewa kwa mamlaka ya maji Makambako katika kuboresha huduma zake. Mamlaka ya maji Makambako ilikuwa ni mamlaka yenye ushindi wa ujumla kwenye ripoti yetu ya tathmini, ripoti ya mwaka 2020 na 21, na ripoti hii ilizinduliwa pale jijini Dar es Salaam Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Katika ripoti hii sisi kama wadhibiti tunaangalia mambo mbalimbali ya kiutendaji ambayo yanafanywa na mamlaka za maji nchini. Na katika kila mwaka sisi kama wadhibiti tunaandaa taarifa hizi za tathmini ya utendaji wa mamlaka tukiangalia viashiria mbalimbali vya utoaji wa huduma. Na ripoti hii ni ripoti ya kisheria na huwa tunaiwasilisha kwa waziri wa maji kila mwaka tukimwonyesha namna ambavyo mamlaka za maji zimepiga hatua toka hatua moja kwenda hatua nyingine, tukiangazia maeneo yao ya utoaji huduma kwenye maeneo mbalimbali, lakini pia upokeaji na utekelezaji wa maagizo ya kiudhibiti. Sasa kwenye ripoti ya mwaka 2020-2021 mamlaka ya maji Makambako iliweza kuwa ni mshindi wa ujumla na hivyo ilipata ngao hii ya ushindi wa ujumla, lakini pia ilipata cheti cha ushindi wa ujumla. Ngao hiyo na cheti hicho kiliambatana na zawadi. Hivyo mamlaka ya maji Makambako walipata zawadi ya milioni 25 kama mshindi wa ujumla miongoni mwa mamlaka 58 za miji ya wilaya na miji midogo. Na baada ya kupata zawadi hiyo, sisi kama taasisi, kama mdhibiti, tulimwelekeza kwamba zawadi hizo ziende zikaboreshe huduma za mamlaka na utoaji wake huduma kwenye maeneo mbalimbali ya taasisi, ikiwa ni lengo la kumuunga mkono rais wetu ambaye alizijenga taasisi hizo maeneo mbalimbali. Hivyo kwa mji wa Makambako tulitoa maelekezo kwamba mamlaka ya maji Makambako ikaboreshe miundombinu ya usambazaji maji kwenye shule mbili za msingi ambazo ni shule ya msingi Maguvani na shule ya msingi Muungano. Pia tulitoa maelekezo kwamba apeleke na kuboresha miundombinu ya usambazaji maji katika shule ya sekondari ya Kipagamo na shule ya sekondari ya Mukilima. Sambamba na hilo, tuliwapa maelekezo ya kupeleka maji katika zahanati ya Kitisi, lakini pia waunganishe maji na kuboresha miundombinu ya kituo cha afya cha Liamkena. Hivyo sisi kama taasisi, baada ya kutoa yale maelekezo, tuliwapa muda wa utekelezaji wa maelekezo hayo na sasa tumepata majibu kwamba yale maelekezo ambayo tulikuwa tumeyatoa kwao wameyafanya. Hivyo leo safari kubwa ambayo tumeifanya kuja kwenye mji huu wa Makambako na hususan kwenye mamlaka hii ni kukagua na kuhakiki kwamba yale maelekezo yamefanyika. Hivyo tutatoka hapa kwenda kwenye maeneo hayo tukiambatana pamoja na viongozi wa mamlaka ya maji Makambako ili kwenda kukagua eneo moja baada ya jingine, lakini pia tutaweza kuwahoji wanufaika wa miradi hiyo kwa maana ya wanafunzi wenye maeneo hayo, lakini pia wasimamizi wa vituo vya afya na zahanati kwenye eneo hilo. Nashukuru sana sisi. Hongereni. Jamani, akae eneo gani? Na wewe ni kweli maji masafi na ni kweli yanatoka. Na hivi naomba nikupongeze kama toa mrejesho kwa wadau mbalimbali juu ya uhakiki ambao tumeufanya tukiambatana na uongozi wa mamlaka ya maji Makambako. Lakini kwa upande wa EWURA kama nilivyosema, kwa sababu ulikuwa ni uhakiki, tuliweza kumjumuisha mhandisi Dickson Semkuyu ambaye yeye ni mhandisi wa kanda kwenye eneo la usambazaji maji na usafi wa mazingira. Lakini pia niliambatana na mtu afisa huduma kwa wateja Bwana Francis Mhina ambaye pia alitaka kuona maoni ya wale ambao wanapokea huduma. Baada ya kufanya zoezi la uhakiki kwenye yale maeneo ambayo tulipata taarifa kwamba yametekelezewa ile miradi ambayo tulitolea maelezo, naomba kutoa mrejesho kwamba tumepita maeneo yote sita katika shule mbili za msingi, shule mbili za sekondari, zahanati ya Kitisi na kituo cha afya cha Lyamkena. Tumeongea na wanufaika wa miradi hiyo, tumeongea na walimu, tumeongea na wanafunzi, lakini pia katika zahanati tumeongea na wasimamizi wa zahanati, lakini pia tumeongea na msimamizi wa kituo cha afya. Wote kwa ujumla wao wameshukuru nia njema ya serikali, pamoja kwamba walijengewa miundombinu ya shule, miundombinu ya zahanati, miundombinu ya kituo cha afya, lakini kwa kuongezewa huduma ya maji safi katika maeneo yao yamesaidia kuboresha hali ya huduma, hali ya mazingira, hali ya usafi kwenye maeneo yao. Kila mmoja amesema lile ambalo limemgusa baada ya kuwa amefikiwa na huduma hiyo, na sisi kama taasisi au kama mdhibiti tunapongeza Mamlaka ya Maji Makambako kwamba yale ambayo tulitarajia yafanyike yamefanyika. Yale maelekezo ambayo tulikuwa tumewapa ya kwamba wapeleke maji, waboreshe miundombinu kwenye maeneo hayo yamefanyika. Huu ni mwanzo, na kama nilivyosema pale awali asubuhi, hii inatokana na ripoti ya mamlaka za maji ya kila mwaka, na ripoti hizi ziko kisheria na kila mwaka zinaandaliwa. Ni karibuni mwezi huu pia tutazindua ripoti ya mwaka 2021/22, ambapo pia washindi kwenye ripoti hiyo watapewa maelekezo ambavyo kadi ambavyo inaonekana inafaa. Kwa mimi niwashukuru kwa muda wenu, niwashukuru kwa muda ambao tumeufanya pamoja. Nikushukuru mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Makambako na management kwa jinsi ambavyo mmefanya kazi vizuri, na hii iwe ni chachu ya kufanya vizuri maeneo mengine pia.
Baadhi ya wanufaika wa huduma ya maji wakiwemo wanafunzi wa shule za msingi na sekondari na wahudumu wa vituo vya afya na zahanati mjini Makambako wamesema.
Anaitwa Mwalimu Furaha Mwakipesile Sanke, ndiyo mwalimu mkuu wa shule hii hapa. Kabla ya huu mradi tulikuwa na shida sana ya maji. Kwanza viunga vilikuwa sio vizuri, tulikuwa hatuna bustani. Vile vile maji chooni kwa ajili ya wanafunzi tulikuwa tunapata shida sana. Lakini baada ya kusogezewa huu mradi umeturahisishia sana kazi. Kwa hiyo mradi unaenda vizuri, tunatumia maji. Matumizi ya maji ya hapa ni kwa ajili ya upikiaji ya chakula cha wanafunzi. Tunatumia vile vile chooni kwa wanafunzi. Kwa hiyo kila saizi ukienda chooni kule kuna mapipa yamejaa maji na huduma kule kuko safi sana. Kwa hiyo tunaushukuru sana huu mradi kwa kazi hii.
Tunatumia kupikia. Faida nyingine, maji tunatumia chooni kwa kujitawazia, kunawa mikono na kunywa.
Naitwa Dr. Habiba Ali, ni daktari lakini ni mganga mfawidhi kituo cha afya Lyamkena.
Tuambie kabla ya huduma na baada ya mambo yakoje?
Tunashukuru sasa hivi tunapata huduma ya maji muda wote masaa 24. Kama tunavyoona kituo chetu kinafanya huduma mbalimbali, hasa hasa huduma za maabara ambazo zinahitaji maji na upatikanaji wake sasa hivi ni mzuri. Awali tulikuwa tunapata maji lakini system yake ilikuwa inaleta maji ambayo yana rangi rangi kidogo, lakini sasa hivi tunapata maji safi meupe, hayana changamoto yoyote.
Na ugumu wa kutoa huduma bila kuwa na maji ya uhakika ni nini hasa?
Ugumu upo kwa sababu tukiangalia upande wa maabara, sio tu maabara, hata mtoa huduma mwenyewe huwezi kumshika mgonjwa mpaka unawe mikono, na baada ya kumshika mgonjwa huyo lazima unawe mikono. Kwa hiyo huwezi kumhudumia mgonjwa huyu na huyu bila kunawa mikono kwa protocol iliyopo. Lakini pia tukiangalia hata pale ni huduma ya mama wajawazito, nesi aweze akamshika mama huyu ampime tumbo, amshike huyu, atoke hapo hajanawa mikono kwenye sinki, ashike mama mwingine, haiwezekani. Lakini pia kule maabara tuna huduma mbalimbali. Mfano kipimo cha choo, haja kubwa, wagonjwa kule chooni wanahitaji maji ili watoe hizo sample wapeleke maabara. Lakini pia yule mtoa huduma maabara anategemea maji. Kwa hiyo maji ni muhimu na yasipokuwepo hatuwezi kuendesha huduma yoyote. Na hapa tunategemea kuanza huduma ya upasuaji ndani ya mwezi huu. Kwa hiyo bado tunahitaji maji. Laundry inahitaji maji. Kwa hiyo tunashukuru upatikanaji wa haya maji. Tunaweza kuendesha huduma zote.
Naitwa Mwalimu Albert Sebastian Mihale, nipo ndio mwalimu mkuu shule ya msingi Maguvani.
Tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha mradi wa maji ambao tumeletewa na EWURA kupitia mamlaka ya maji mji Makambako. Tunamshukuru sana rais wetu.
Mradi umekuja lini na awali hali ilikuwaje?
Mradi tumepata mwaka jana mwezi wa 9, na awali maji kwa kweli ilikuwa ni tatizo, na tulikuwa tukiagiza watoto wanakuja na maji kwa ajili ya matumizi mbalimbali kama usafi wa madarasa, vyooni na pia katika kumwagilia maua na matunda. Kwa hiyo kwa sasa tunashukuru sana, maji yapo yanapatikana kila siku. Kwa kweli mradi wa maji, kwa upande wa maji hakuna tatizo lolote sasa.
Naitwa Flaini Julius Sambai.
Tuanze tena.
Kumshukuru Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea maji hapa shuleni, kwani mwanzo tulikuwa tunabeba maji kutoka nyumbani kwa ajili ya vyooni na usafi wa madarasa. Kwa sasa haya maji yanatusaidia kumwagilia matunda, maua, mboga mboga pamoja na usafi wa vyoo na madarasa. Asante Rais kwa kututua vidumu kichwani.
Kwa majina ninaitwa Nason David Kafyulilo, makamu mkuu wa shule Kipagamo Sekondari. Naomba kuelezea hali ya maji katika shule yetu ya sekondari Kipagamo. Tuna maji ya bomba, maji ambayo ni mazuri, ambayo yanatusaidia katika vipengele vingi au katika mahitaji mbalimbali kama vile usafi madarasani, ofisini, lakini pia utunzaji wa bustani za mboga mboga kwa ajili ya lishe ya wanafunzi, lakini hata usafi wa mali watu kwa ujumla wake. Kwa hiyo tunamshukuru Rais wetu kwa fedha ambazo amezitoa kwenye mji wa Makambako katika mamlaka ya maji Makambako.
Naitwa Elizabeth Michael Kusaga, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Kipagamo. Mimi kama mwanafunzi wa shule ya sekondari Kipagamo ningependa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali kama barabara, maji, mashule na hospitali. Ningependa sana kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika swala zima la kutatua kero ya maji. Kwa mfano hapa shuleni kwetu tuna bomba za maji, tuna visima vyenye maji ya kutosha ambayo hayo maji yanatusaidia katika kusafisha madarasa, kusafisha ofisi.
Mi kwa majina naitwa Ushuhuda Amelia Wikungu, ni afisa muuguzi msaidizi, ni muuguzi mfawidhi katika zahanati hii ya Kitisi. Ya maji yalivyotusaidia kwamba kwa mara kwanza kabla ya maboresho hayajafanyika tulikuwa tunapata shida. Unaweza ukafika kazini maji hayatoki, si ndio? Au kwa uhafifu. Kwa hiyo kuna shughuli za usafi lazima tuzifanye kabla hatujaanza kuhudumia wateja. Kwa hiyo yasipotoka ikawa inatupa kazi kwamba tunaweza tukaenda nyumba za jirani kuteka maji ili tuweze kuendesha shughuli za zahanati, ambapo kidogo inakuwa pale ni shida. Lakini tulipowasiliana na idara ya maji wakaja wakaangalia shida, wakatufanyia marekebisho. Kwa saizi hakuna shida, kwa maana kwamba maji haya baada ya kufanyia marekebisho, iwe ni vyumba vyote, idara ya chanjo, vyumba vya kutibia, maabara, chooni, kote maji yanatoka kwa wingi na kwa muda wote, yani masaa 24. Kwa hiyo huduma zetu saizi zimeturahisishia kuendesha bila shida yoyote kutokana na msaada wa maji.
Mimi naitwa Mwalimu Dennis Ansgar Komba, makamu mkuu wa shule ya sekondari Mkilima, na hapa ni Mkilima Sekondari. Tunashukuru serikali kwa kuweza kuboresha huduma ya maji hapa shuleni, kwani maji ni muhimu kwa taasisi kama hii yenye wanafunzi wengi. Kabla ya maboresho ya huduma ya maji, wanafunzi na jumuiya nzima ya Mkilima Sekondari ilikuwa inapata tabu na inasafiri umbali mrefu kwa ajili ya kutafuta maji kwa matumizi ya shule na kumwagilia maua na kutunza mazingira kwa ujumla. Lakini baada ya maji kuboreshwa, shule inapata maji ya uhakika, hatuna ule mgao kama ulivyokuwa zamani. Uhakika wa maji ni mkubwa sana hapa Mkilima Sekondari.